Hii ndiyo safari ya Pop Smoke, utoto wake, mafanikio yaliyotishia utawala wa dunia pamoja na kifo cha ajabu kilichoibua utata mkubwa sana. Kuna maswali mengi sana yaliyokosa majibu. Kuna conspiracy za kutisha ambazo zilihusishwa na kifo cha msanii huyu. Kama utasikiliza simulizi hii mpaka mwisho, basi utakutana na sababu za kushangaza sana zilizopelekea msanii huyu kupotezwa kwenye uso wa dunia. Pop Smoke alizaliwa tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 1999 huko Brooklyn, Marekani. Lakini mama yake alikuwa na asili ya Panama huku baba yake akiwa na asili ya Kijamaika. Nyumbani kwao walikuwa wanamfahamu kama Bashar Baraka Jackson. Alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ana vipaji vingi sana. Alikuwa anaimba kwaya, lakini pia alikuwa anapiga ngoma za Kiafrika pamoja na kucheza mpira wa kikapu. Pop Smoke alielezea maisha ya mtaani kwao na kusema kwamba ili uweze kuheshimika mtaani ni lazima uwe unafanya kitu kimoja kati ya hivi vitatu, aidha kuuza madawa ya kulevya, kuwa na maisha ya magenge au kucheza mpira wa kikapu. Yeye aliweza kusema kwamba aliishi maisha yote na alifanikiwa kupata heshima kubwa sana kutokana na maisha ambayo aliishi. Kwa hiyo kuhusu maisha ya shule alisema kwamba ilikuwa ni ngumu sana kwake kuweza kusoma shule kwa sababu aliweza kuhama zaidi ya shule 9 tofauti kutokana na tabia yake. Alikuwa anapenda kutembea na silaha tofauti tofauti shuleni kwao, na kuna kipindi aliweza kufanya makosa yaliyompelekea akaweza kufikishwa mahakamani na kuhukumiwa kifungo cha nje cha miaka 2 kutokana na umri wake. Licha ya kukubalika kwenye mitaa, lakini kuna jambo ambalo lilikuwa linamharibia sana sifa yake. Alikuwa anaonekana ni mgumu, lakini pia ni kijana ambaye alikuwa ni mpambanaji. Lakini kuna video ambayo ilisambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa inamuonyesha akiwa ananyanyaswa na vijana wa kundi jirani ambalo lilikuwa ni maadui zao, na mbaya zaidi alipigwa kibao huku akiwa anaangalia bila kufanya chochote. Kwa sheria za magenge ilikuwa ni lazima ulipize kisasi, haiwezekani ushambuliwe na genge la jirani au genge ambalo ni adui zako na wewe ukabaki kimya. Na kitendo hicho kilipelekea Pop Smoke kuwa na kinyongo na mtu huyu, na miaka 7 baadaye, baada ya kuanza kuwa maarufu, aliamua kumaliza utata wa video hiyo kwa kumtafuta kijana ambaye alimpiga kibao miaka 7 nyuma na kumpiga kipigo ambacho kilidumu muda wa masaa 3 na kuweza kumrekodi na kuweka video hiyo kwenye mtandao wake wa YouTube, na hiyo ndio ikawa video yake ya kwanza kuingia katika mitandao ya kijamii. Kwa tofauti na wasanii wengine, safari ya Pop Smoke ilikuwa ni safari fupi sana. Mwaka 2018 Pop Smoke aliingia studio kwa mara ya kwanza akiwa anamsindikiza rafiki yake aliyekuwa anafahamika kama Jay Guapo. Jay Guapo aliweza kurekodi nyimbo yake, lakini baada ya kumaliza kurekodi aliweza kupumzika, na Pop Smoke aliamua kuingia kwenye chumba cha kurekodia na kujaribu kurekodi nyimbo yake na kutumia beat ya msanii ambaye alikuwa anafahamika kama Chief G, na kujikuta amerekodi nyimbo kali sana ambayo watu walitokea kuipenda sana, nyimbo ambayo aliita MPR, yani Money, Power and Respect. Na hiyo ndo ikawa mwanzo wa safari ya mziki wa Pop Smoke. Baada ya kuona nyimbo hiyo imepokelewa vizuri, alifanya nyimbo nyingine na kuita Flexing. Lakini pia baada ya Flexing kufanya vizuri, aliweza kukutana na beat iliyotengenezwa na 808, huyu ni producer kutoka Uingereza, na kufanya nyimbo ambayo ilifahamika kama Welcome to the Party. Nyimbo hii ilifanya vizuri sana huko Marekani pamoja na Uingereza na kufanya wasanii kama Nicki Minaj pamoja na Skepta kufanya remix ya nyimbo hiyo. Lakini baadaye aliweza kuachia mixtape ambayo ilifahamika kama Meet the Woo. Katika kipindi hiki ndipo alipotambulisha jamii yake hii ambayo ilifahamika kama The Woo na kufanya mashabiki zake wajione kama wao ni sehemu ya jamii hiyo, jamii ya wahuni ambao wameamua kuishi maisha ya standard. Kwa hiyo toka alipoingia studio na kujaribu kurekodi nyimbo yake ya kwanza mpaka kipindi hiki ilikuwa tayari miezi 14 na tayari alikuwa na umaarufu mkubwa sana. Alikuwa ni msanii ambaye alikuwa na mashabiki wengi na tayari alikuwa anaungwa mkono na wasanii kama Travis Scott, Nicki Minaj pamoja na role model wake ambaye tunamfahamu kama 50 Cent, msanii ambaye alikuwa anampenda sana toka kipindi cha utoto wake. Kwa hiyo kutokana na staili yake mpya ya uimbaji, baadhi ya watu waliamini kwamba Pop Smoke alikuwa anaimba kama 50 Cent, huku wengine wakiamini kwamba ametambulisha mtindo mpya wa Brooklyn Drill. Lakini baada ya 50 Cent kuulizwa kuhusu mtazamo wake, aliweza kusema kwamba anasikia taarifa kwamba kuna msanii huyu ambaye anafanana naye pamoja na vitu vingine. Na baada ya siku kadhaa aliweza kufanikiwa kukutana na Pop Smoke na kufanya naye kikao cha kikazi. Wakati 50 Cent akiwa anaongea pamoja na Pop Smoke kwa ajili ya kumpa maujanja ya hapa na pale, Pop Smoke alionekana akiwa kwenye simu muda wote. Alionekana kama kuna kitu cha muhimu zaidi kuliko maongezi ambayo yalikuwa yanaendelea. Baada ya 50 Cent kutaka kujua ni kwa nini haonekani kujali maongezi ambayo yalikuwa ni muhimu sana kwa ajili ya mafanikio yake, na Pop Smoke aliweza kumwambia kwamba yuko busy anaandika kila kitu ambacho 50 Cent anaongea, maana anajua yuko na mtu muhimu sana kwenye maisha.
yake. Kwa hiyo hataki kupoteza pointi hata moja ambayo 50 Cent anaongea. Kitendo hicho kilifanya 50 Cent aweze kumkubali sana Pop Smoke na kuamua kutimiza ndoto za msanii huyo, na huo ndio ukawa mwanzo wa mahusiano ya karibu kati yake yeye pamoja na 50 Cent. Mwaka 2020 mwezi wa pili, Pop Smoke alialikwa kwenye Paris Fashion Week akiwa na wasanii wengine kama Quavo, Vigil, Ablol pamoja na wasanii wengine na kukaa mbele ya jukwaa na kutambulika rasmi kama sura mpya ya mitindo kutoka Marekani. Alifanikiwa kupenya kimataifa. Kipindi ambacho anaendelea kupata mafanikio haya, alikuwa bado hana mkataba na brandi yoyote ambayo ingekuwa inamtumia chini ya mkataba huo. Ilikuwa ni nafasi kubwa sana kwa upande wake kuweza kuzindua brandi yake ambayo ingefanya akaweza kupata mafanikio makubwa sana bila kuwa chini ya watawala wa mziki huo, kitendo ambacho kiliweza kuwakwaza sana wale watu ambao ndio wanatawala mfumo wa mziki, kwa sababu Pop Smoke alionekana amepata mafanikio bila kupitia utaratibu wa kawaida. Aliporudi kutoka Paris, aliweza kukamatwa uwanja wa ndege, uwanja wa JF Kennedy, kwa tuhuma za kuiba gari alilokuwa amelikodisha kwa ajili ya kushuti video yao, lakini pia aliweza kukana mashtaka hayo na kuweza kuachiwa huru. Alipoulizwa kuhusu tuhuma hizo, aliweza kusema kwamba ilikuwa ni michezo tu ambayo alikuwa anachezewa, kwa kutaka kuzungumzia ishu hiyo kabisa, kwa sababu aliamini kuna watu ambao wako nyuma ya matukio hayo. Kipindi hiki akiwa anajiandaa kuzindua brand yake, lakini pia akiwa anajiandaa kuachia albamu pamoja na project nyingine kubwa ambazo alikuwa anashirikiana na wasanii wakubwa Marekani, aliamua kwenda kwanza Los Angeles kwa ajili ya mapumziko ya siku 4, na aliweza kufika katika nyumba za kifahari maarufu kama Airbnb ambazo zilikuwa maeneo ya Beverly Hills. Kama kawaida ya wasanii, baada ya kufika, hii ilikuwa ni tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2020, hiyo ilikuwa ni mida ya saa 5, akiwa na rafiki yake wa karibu aliyefahamika kama Mark D, alianza kuposti kwenye mitandao ya kijamii kuonyesha akiwa anakula bata kwenye makazi hayo. Alionyesha akiwa kwenye pool huku nyuma yake kukiwa na mandhari ya bustani nzuri, na baadaye aliweza kuposti akiwa saruni, lakini baadaye alionekana pia akiwa kwenye duka maarufu, duka la Amir, akiwa anafanya manunuzi huku mikononi mwake akiwa na saa ya gharama sana. Kitu ambacho Pop Smoke pamoja na rafiki zake walikosea ilikuwa ni kuonyesha details muhimu kwenye posti hizo ambazo ziliwaonyesha maadui zake mahali ambapo yeye pamoja na Mark D wapo. Mark D aliweza kuposti picha ambayo pembeni ilikuwa na alama ambayo ilikuwa inaonyesha namba ya nyumba ya Airbnb hiyo. Lakini pia Mark D aliweza kuposti picha nyingine ambayo safari hii aliweka location tag ambayo ilionyesha nyumba ambayo alikuwepo, na kama ukibonyeza linki hiyo inakupeleka kwenye picha za ndani za nyumba hiyo, kwa sababu ilikuwa ni Airbnb. Kwa hiyo ukiingia katika mtandao huo inakuonyesha nyumba hiyo pamoja na ramani ya nyumba hiyo pamoja na vitu vingine. Kwa hiyo maadui hao walitumia ramani hiyo kwa ajili ya kujua ramani ya nyumba hiyo. Lakini baadaye Pop Smoke aliposti pia mifuko ambayo ilikuwa inatoka kwenye duka la kifahari la Amir lililokuwa na anwani kamili ya nyumba hiyo. Makosa haya yalisababisha watu ambao walikuwa wanamtakia Pop Smoke mabaya kutumia nafasi hii kwa ajili ya kwenda katika eneo hilo kwa ajili ya kumdhuru. Wakati mambo yote haya yakiwa yanaendelea, vijana wawili wa Hoover Gang waliokuwa wanafuatilia Instagram ya Pop Smoke waliona location na kugundua kwamba location hiyo iko umbali wa dakika 20 tu na kuamua kufunga safari kwa ajili ya kwenda kwenye location hiyo. Siku hiyo Pop Smoke alienda studio na kukutana na mtoto wa P Diddy, na baada ya kuachana aliweza kukutana na mtoto wa kike aliyefahamika kama Emilia Ross. Waliweza kukubaliana naye waweze kwenda kulala pamoja usiku huo, na baada ya kufika eneo hilo waliweza kuingia, na mida ya saa 8 usiku kamera za CCTV zilionyesha gari aina ya BMW ikionekana kuzunguka katika maeneo hayo. Lakini baadaye vijana hao wawili waliweza kushuka na kujaribu kuingia ndani, na baada ya kuona kwamba ndani ya nyumba hiyo kulikuwa kuna watu zaidi ya mmoja, waliamua kuondoka na kwenda kuchukua vijana wengine wawili na kuwa vijana wanne na kuweza kurudi katika eneo la tukio, na mida hii ilikuwa ni mida ya saa 9 usiku. Vijana watatu walibaki nje na kijana mmoja aliingia ndani na kumkuta Pop Smoke akiwa anaoga na kumpiga risasi ya kifuani na kumwibia saa. Inasemekana kwamba Pop Smoke alipojaribu kupambana naye alimpiga risasi nyingine mbili za mgongoni na kuweza kudondoka chini na kupoteza maisha. Kitu cha kushangaza ni kwamba mchana Pop Smoke aliweza kuposti akiwa na Mark D na kuonyesha kiwango kikubwa cha hela walizokuwa nazo mahali hapo, lakini wezi hawa walipoingia hawakuweza kuchukua fedha hizo zaidi ya kuchukua saa ambayo waliuza $2,000 na kugawana $500 kila mmoja, kitendo ambacho kiliweza kuibua maswali mengi sana. Baada ya Pop Smoke kupigwa risasi, Mark D alisikia milio, lakini baada ya wezi hao kuondoka ndipo Mark D alipoweza kujitokeza na kuweza kupiga 911 na polisi waliweza kufika pamoja na madaktari na kumchukua Pop Smoke, lakini muda wa saa 11 na dakika 12 asubuhi daktari waliweza kuthibitisha kwamba Pop Smoke amefariki dunia. Polisi walianza upelelezi na kuzigundua sura za vijana wanne na kuanza kuwafuatilia, na waliweza kufanikiwa kumpata kijana mmoja ambaye alikuwa na miaka 12. Aliweza kukamatwa kwa makosa mengine na kuwekwa ndani na kuwekewa vinasa sauti, na siku moja aliamua kumweleza mfungwa mwenzake na kukiri kwamba yeye ndio aliingia ndani na kufanya mauaji ya Pop Smoke. Na baada ya miezi mitatu vijana wote wanne walikamatwa na kufunguliwa mashtaka na kuhukumiwa. Corey Walker, huyu ni kijana ambaye alikuwa amevuka miaka 18, alihukumiwa kifungo cha miaka 26 jela, na vijana wengine watatu ambao mmoja alikuwa na miaka 15, mwingine 16 na mwingine 17, wote walihukumiwa miaka 4 jela kwenye mahakama ya watoto, kitendo ambacho kiliwauma sana wapenzi wa Pop Smoke. Kijana ambaye ndiye aliyemuua Pop Smoke alianza kuonekana kwenye mitandao ya kijamii akienjoy maisha huku akijigamba kwa kile ambacho alikuwa amekifanya. Kitendo hicho kiliwauma sana watu wa karibu wa Pop Smoke. Watu wengine waliamini kwamba kuna mkono wa watu wakubwa nyuma ya vijana hawa. Kuna conspiracy kadhaa ambazo zilianza kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kifo chake. Lakini kabla ya kuanza kuzungumzia conspiracy hizo, kwanza tuzungumzie hiki kitu ambacho ni muhimu sana, kwamba baada ya kifo chake 50 Cent aliweza kutangaza kwamba yuko anamalizia albamu ya Pop Smoke ambayo alimshirikisha Roddy Ricch, Quavo, Lil Baby, Chris Brown pamoja na wasanii wengine wakubwa. Aliweza kusema kwamba albamu hiyo ataifanya bure kama sehemu ya kutimiza ndoto yake ya kumpeleka mama yake na Pop Smoke kwenye tuzo za muziki. Aliweza kuachia albamu hiyo na kuita Shoot for the Star, Aim for the Moon, albamu ambayo ilishika namba 1 kwenye Billboard ya 200 na kupata mafanikio makubwa sana. Lakini mafanikio haya ambayo 50 Cent aliyapata haikujulikana yalienda kwa nani na huko yalikoenda yalienda kwa utaratibu gani. Kwa hiyo baadhi ya watu waliamini kwamba mafanikio ya Pop Smoke yaliweza kuchukuliwa na 50 Cent, lakini baadhi ya watu wanaamini kwamba mafanikio hayo 50 Cent aliyapeleka kwa wazazi wake, lakini baadhi ya watu wanadai kwamba wazazi wake hawakuweza kupata mafanikio yote ambayo Pop Smoke aliweza kuyapata. Familia yake ilianzisha Shoot for the Stars Foundation kwa ajili ya kusaidia vijana ambao wamekulia kwenye maisha magumu na kutimiza ndoto zao. Kwa hiyo Pop Smoke alikuwa ni maarufu sana baada ya kifo chake, kama ilivyokuwa kwa wasanii wengine kama Tupac, Big, XXXTentacion pamoja na wasanii wengine. Na cha kushangaza ni kwamba wasanii wote walipoteza maisha wiki kadhaa baada ya kutangaza kuachia albamu zao, na mafanikio yote yalienda kwa watu ambao ndio walimiliki hati miliki za albamu hizo, na ndugu zao hawakuweza kupata mafanikio kama ilivyotarajiwa. Kwa hiyo inaonekana kama ni mchezo ambao industry imekuwa ikiucheza kwa wasanii wengi. Kuna tetesi ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kifo cha Pop Smoke. Inasemekana kwamba wezi hao walikuwa wanawasiliana na watu ambao walikuwa ndani ya nyumba hiyo. Kuna watu ambao walimshuku mwanadada ambaye Pop Smoke alikutana naye, ambaye alikuwa anafahamika kama Emilia Rose, na kumchukua na kwenda kulala naye na kuhisi kwamba huenda ndio alihusika kwenye tukio hilo. Lakini Emilia Rose aliweza kujibu tuhuma hizo na kusema kwamba rafiki yake na Pop Smoke anayefahamika kama Mark D ndiye anahusika na tukio hilo, kwa sababu alikuwa anatumia simu kwa muda mwingi na alikuwa anatuma message pamoja na kupiga mara kwa mara, lakini pia alikuwa anaonekana kama hayuko sawa. Mark D ndio alianza kuposti location ambazo zilisababisha Pop Smoke akajulikana alipo na kutokea uvamizi huo. Licha ya kuwepo na tetesi hizo, lakini hakuna rafiki yoyote wa Pop Smoke aliweza kushtakiwa na vyombo vya dola. Kwa hiyo tetesi hizo ziliishia hewani. Kuna baadhi ya watu walimhusisha 50 Cent na kifo cha Pop Smoke. Mwanzoni Pop Smoke alifananishwa na 50 Cent na kuanza kuvumisha kwamba msanii huyu ndiye anakuja kuchukua nafasi ya 50 Cent, lakini baada ya 50 Cent kusikia taarifa hizo aliona kweli kuna mfanano mkubwa kati yake pamoja na Pop Smoke, lakini tofauti na wasanii wengine aliamua kumsapoti. Lakini wiki kadhaa baada ya kifo chake 50 Cent alitangaza kuachia albamu hiyo aliyokuwa anaiandaa na kupata mafanikio makubwa sana. Watu walianza kujiuliza mafanikio hayo yameenda kwa nani, na msanii ambaye alionekana kwamba anakuja kumfunika 50 Cent hatimaye amekuja kusaidiwa na 50 Cent, lakini amepoteza maisha na mafanikio yake yameishia kwa 50 Cent. Kuna kitu ambacho kilikuwa nyuma ya pazia ambacho watu walikuwa hawafahamu. Lakini pia kuna watu ambao waliamini kwamba huyu Pop Smoke alikuwa anakuja kutambulisha wasanii wa East Coast wa Brooklyn pamoja na vitu vingine, kwa sababu zamani kulikuwa kuna bifu kati ya wasanii wa East Coast wakina Tupac pamoja na wasanii wa West Coast, wasanii ambao wako chini ya P Diddy pamoja na wasanii wengine. Kwa hiyo kitendo cha Pop Smoke kuonekana mara ya mwisho alikuwa na mtoto wa P Diddy na kitendo cha East Coast na West Coast kuwa na bifu, iliaminika kwamba Pop Smoke anakuja kuamsha wasanii wa East Coast, kwa hiyo italeta athari kubwa sana kwa wasanii wa West Coast. Kwa hiyo kitendo hicho inaaminika kwamba inawezekana watu ambao wana control industry ambao wako chini ya P Diddy pamoja na wasanii wengine inawezekana wamehusika katika kifo hicho, kitu ambacho hakikuweza kuthibitishwa rasmi. Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu ambavyo vilikuwa vinazungumziwa. Lakini katika kipindi hiki watu walikuwa wanajiuliza kwamba ni kwa nini kila msanii ambaye anataka kuwa tishio kwenye industry anakufa siku chache kabla ya albamu yake kutoka, na kuchukulia kifo chake hicho kama sehemu ya kupiga promo albamu hiyo ambayo msanii anakuwa ameiacha. Ikaaminika kwamba kuna mchezo ambao unachezeka, kwa sababu inaaminika kwamba Suge Knight aliweza kucheza mchezo huo kwa Tupac, lakini pia P Diddy aliweza kucheza mchezo huo kwa B.I.G, lakini pia kuna wasanii wengine kama XXXTentacion pamoja na wasanii wengine ambao tumewazungumzia. Historia yao ni kwamba wamefariki muda mchache kabla ya albamu zao kuachiwa, na kifo chao kikatumika kama sehemu ya kupromoti albamu hiyo. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vimekuwa vikizungumziwa sana. Julai mwaka 2023, mwanamuziki mmoja ambaye anafahamika kama Joventa Murphy, huyu ni kaka yake mkubwa na Jacqueline Murphy, huyu ni mmoja ya vijana ambao walihusika kwenye kifo cha Pop Smoke. Alikutwa akiwa ndani ya pipa la maji kwenye fukwe za Malibu huko California, huku akiwa uchi, huku akiwa amepigwa risasi kichwani. Baadhi ya watu waliamini kwamba kifo chake kilikuwa ni kisasi cha Pop Smoke, lakini hakuna ambaye aliweza kushtakiwa kwa mauaji hayo. Kuna watu ambao wanaamini kwamba kifo cha msanii huyu ilikuwa ni kisasi cha Pop Smoke. Mpaka hivi sasa kila mtu anazungumza lake kuhusiana na kifo cha msanii huyu, lakini kitu ambacho kitabaki kuwa historia kubwa kuhusu maisha ya Pop Smoke ni kitendo cha siku moja kujaribu kuimba, na ndani ya miezi 14 anakuwa maarufu, anajulikana dunia nzima na anafariki dunia. Sio kila kitu ambacho unamuomba Mungu na Mungu akakunyima, sio kwamba anakunyima kwa sababu hana upendo ndani yake. Hapana, inawezekana anakunyima kwa sababu mafanikio ambayo unayaomba ndiyo mwanzo wa kifo chako. Kwa hiyo tushukuru kwa kile ambacho tunakipata katika siku za uhai wetu. Mimi ni Jose Skills, hii ni Tricod Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwenye mitandao mingine ya kijamii.